Ukikutana na kauli kama hii, jibu lako sijui litakuwa ama utakuwa katika hali gani? Kasida za siku hizi zimekuwa ni Bongo Flava Nabii.
Huo ni mtazamo wa watu kiukweli, na kupigia mfano kule Marekani kuna wasanii wa kaswida. Kama hujazunguka na hujafuatilia kaswida nyingi sana, ukija kuwafuatilia na kuwasikiliza wale majamaa utasema tulipofikia sipo. Lakini kwa njia nyingine wale majamaa naweza nikakwambia wanafikisha. Kaswida ni logo ambayo imebeba ni kama nyimbo. Sio kaswida ni ukisema kaswida wanazungumzia labda ni mambo ya Mungu tu. Neno kaswida ukija kulichambua sio kwamba ni nyimbo tu za Mungu ni, yani ukiifuatilia Kiarabu zaidi unakuta ni katika ala tu za music.
Leo hii ikiwa ni siku nyingine tena, tunakutana kupitia kamera ya Riyadh TV Online ZNZ, ukiwa nami Ridhwani Sharifu kutoka hapa hapa Riyadh TV Online ZNZ. Leo hii ninaye moja katika waghani wa kasida, lakini pia waghani wa Nasheed, anafahamika zaidi kwa jina la Suleyman Munta. Nitakuwa naye leo hii kufahamu mengi kutoka kwake. Kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Mimi kwa asili ni huku huku Zanzibar. Niseme nimeshare visiwa vyote viwili, upande wa mama ni Unguja, upande wa baba ni Pemba. Makazi yangu ni Dar es Salaam na pia nimezaliwa kule kule Dar es Salaam na nimesomea kule kule Dar es Salaam.
Swali langu likawa liko hapa kwanza. Hivi kwa system tunayokwenda nayo ama kwa hali tunayokwenda nayo, mnahisi kwamba kuna uwezekano wa kujitofautisha sisi pamoja na hawa wanaofanya mziki wa moja kwa moja?
Naam, utofauti upo mkubwa sana pale endapo utajua nini unafanya. Kwanza ni lazima unapofanya kitu uwe na future, nafanya kwa sababu gani na kwa nini nafanya, lengo langu ni nini. Basi ukishajua hayo kichwani, lazima utakuwa na mipaka na doti au lengo la kile ambacho nakifanya. Nikizungumzia kaswida, wapo baadhi ya ndugu zetu wanaifanya kaswida kuwa ni sehemu ya mziki. Niseme tu kwamba kwa kauli nyepesi au kwa semi zile ambazo zilizopita za wahenga, miongoni mwa kauli zao au semi zao wanasema ukitaka kumtoa mtu kizani basi sharti na wewe uingie kwenye kiza au uingize mkono kizani. Nikisema hivi labda nina maana gani? Mimi ni mwimbaji wa kaswida, alhamdulillah, nashukuru. Na katika kaswida zangu siimbi kwa staili moja au kwa sample moja. Nitaimba yule anayependa naghma za kaswida atasikiliza, na yule ambaye anashawishika sana na mziki basi nitamshawishi aache mziki au kusikiliza mziki atanisikiliza. Hiyo ndio lengo langu. Lengo ni kumtoa kule ambapo anasikiliza mziki wa hanasa za kidunia, nikamvuta huku katika mziki ambao unamwita kumtambua Mungu ni nani, historia ya mitume wetu, waja wema waliopita, mtume wetu ni nani. Hiyo itakuwa ni vyema zaidi kuliko nikisema kwamba eti music au kaswida ni music ambayo inapotosha. Ukisema hivyo unakosea, kwa sababu wapo wanazuoni wanapishana na ziko kauli za ubida kwamba hiki ni kitu bida bida, lakini ziko bida ambazo hata nikikwambia, hata wewe nikikujengea hoja utajiuliza, kwa nini sasa tusingeacha kudiscuss bidaa hii, tuna discuss bidaa hii. Mfano naweza nikakwambia kwenye tunaposema Qur'ani ambao ni maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika Qur'ani kuna irabu fatha, kisra, dhumma, shadda, sijui nini. Labda mimi naye tunajiuliza zile zilikuja na Qur'ani ilivyokuja au zilizuka baada? Qur'ani ilikuja na fatha au kisra? Unakuta Qur'ani haikuja na fatha wala kisra. Je, zile fatha kisra kaeka mtume? Hapana, hakuweka mtume nani sallallahu alaihi wasallam. Kumbe nani kaeka? Basi zile bidaa zipo. Kwa hiyo tungediscuss vitu ambavyo muhimu sana katika dini vimeingizwa, lakini tuachane na huko, sina ujuzi na elimu hiyo ya kusema hiki ni bidaa, hiki sio bidaa. In short niseme kwamba kaswida ni miongoni mwa njia au niseme ni miongoni mwa sehemu katika kufikisha na kulingania katika jamii.
Tumekuwa tukiona kwamba wengi ambao wanajihusisha na masala haya ya kasida pamoja na nasheed, hususan kwa visiwa vyetu hivi pamoja na East Africa kwa ujumla naweza kusema hivyo. Wengi wao wamekuwa wakionekana na mavazi ambayo mfano wake naweza kusema ni haya ambayo nimeyavaa mimi. Kiupande wa Suleyman Munta namuona mara nyingi yuko hivi ambavyo nimemkuta leo.
Inabidi tubadilike, inabidi tubadilike. Tunapoizungumzia kaswida au maadili ya Kiislamu, sio kuvaa kanzu na kilemba au kanzu na kofia. Watu wanashindwa kuelewa. Nitampigia mfano msanii mmoja tu, huwa naye ni mwimbaji wa kaswida au shairi hizi za kumsifu Mtume, kumtukuza Allah. Anamzungumzia Maharizaini. Maharizaini anaweza kaimba au ana kazi zake nyingi. Naweza nikakwambia nitafutie kazi ya Maharizaini alovaa kanzu. Zipo, lakini ikawa ni kazi. Ipi ndo kavaa kanzu? Unakuta kazi zake nyingi anatumia mavazi, kavaa jinzi, kavaa pama, kavaa, lakini cha kuzingatia huchupi mipaka, huingii katika alama za kikafiri. Watu wanataka kuona nini unafanya, nini unafikisha katika jamii. Naimba labda mama wa kambo nao ni mama, mama wa kambo nao ni mama, tuwapeao thamani, si wote wenye roho mbaya, wengine ni wema jamani. Sasa naimba kwa staili kama hii, unatakiwa utambue hiki ninachokiimba kinafanana na nivae vipi kinafanana na hiki ninachokiimba. Sio kila kasida unatakiwa uvae kanzu. Hapana, sio kwamba kanzu ni bida au ni nani haifai. Angalia kasida yangu imelala katika mantiki ipi? Imelala katika mantiki ambayo labda nazungumzia wagonjwa. Okay, natakiwa labda ni shuti labda maeneo ya hospitali, nahusika hospitali, wanahusika manesi, madokta. Unawazungumzia wagonjwa, umekaa umevaa kanzu uko jangwani, umekaa umevaa kanzu uko fukweni, unazungumzia wagonjwa, zile actions inakuwa ni vitu vili tofauti. Mimi naamini mavazi sio katika sehemu kubwa sana ya kusema kwamba ule ndo Uislamu.
Wakati ambapo unakuwa unafanya kazi zako, nani ambaye tukisema kwamba ukipata mwaliko wa kufanya naye kazi unaweza kujifikiria sana ama kujipanga sana?
Kiukweli mimi niseme hakuna mtu ambaye namhofia katika upande wa kaswida, kwa sababu najiamini nini nafanya, na ninapopata event ya kufanya au collab ya kufanya na mtu kazi, kitendo cha kuniambia nataka nifanye kazi na wewe, nikishamjua yeye ni mtu fulani, mimi pale pale nishajua huyu natakiwa niimbe naye kwa staili ipi. Namshukuru Mungu kwa hilo. Yaani unaponiambia nataka uimbe na mtu fulani kwa staili ambayo yeye anaimba, basi mimi nitajua au nishajua yule niimbe naye vipi. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakuna ninayemhofia katika upande wa kaswida, hapana, hakuna hata mmoja.
Suleyman Munta, kuna swali gani ambalo nikisema namuuliza sasa hivi hapa interview yetu hii itamaliza? Yaani itakuwa ndio mwisho nakusudia.
Mimi nakupa nafasi, uliza swali lolote uniulize. Niko free, niko huru, nakupa na wewe huru. Niulize swali lolote ambalo utapenda kuniuliza, inshallah nitakujibu.
Tukizungumzia katika upande wa kasida, kuna ambao wanafanya hizo kazi kwa hapa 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 kwetu, na naamini pia utakuwa umeweza kukutana nao baadhi na umeweza kufanya nao kazi iwezekana baadhi yao. Kuna watu wawili nikikuwekea wawili hawa hapa na nikakupa tuzo, Suleyman Munta, naomba nimpe mmoja katika watu wawili hawa. Pale namweka Hafidh kutoka Ahlul Madina, hapa namweka Fkih Mbarouk kutoka Qadiria. Naomba jibu fupi sana.
Niseme umeniuliza swali la kiuchokozi na
Kwa sababu sijazungumzia, sina maana uchokozi, lakini unajua katika mambo mawili, maana tumeambiwa hata katika wake zako wawili, ushanifahamu eh?
ndio
Utawafanyia uadilifu na kadhalika na kadhalika, lakini kuna mambo ambayo yametolewa katika adala, katika uadilifu hayapo maana yake, likiwemo suala la kupenda katika wawili hawa, kwa maana kwamba lazima kuna mmoja ambaye Suleyman Munta anamuelewa sana. Naomba mpe tuzo hii ambayo nakupatia.
wote wanafanya vizuri na watu nakubali wanazidiana, lakini mtazame Hafidh kwa jicho lingine, kwa sababu kabla tujawatambua kina Faki tumemtambua Hafidh. Huenda labda kawa Faki kafata nyendo za kina Hafidh, lakini pengine Hafidh baada ya kufatwa nyendo na kina Faki hawa wanaomfuatia wameimprove zaidi. Kwa hiyo vipo vitu vya kuzingatia. Kama mimi nishashindanishwa na waimbaji wakubwa. Na kweli najua kiupande huyo labda pengine nimemzidi, huyu kanizidi, lakini mimi ninachokisema kikubwa ni kwamba nimejifunza kutoka kwao. Basi mimi nampa yule ambaye katangulia.
Hafidh.
Asante, sikutaka maelezo mengi kutokea katika swali hilo, lakini jambo la jingine pia ambalo naweza kukuuliza Suleyman, pia tumeona kwamba Suleyman amekuwa akifanya baadhi ya kazi ama kazi zake amekuwa akizifanya Zanzibar. Why Zanzibar?
Niseme na mitazamo kama miwili au mitatu. Cha kwanza, mimi naamini kwa haraka haraka katika kazi zangu ambazo nimezifanya, hususan zile ambazo nimetanguliza, kazi ambazo nimeshuti Zanzibar zipo katika muonekano mzuri, na pia Zanzibar sio kwamba ni nyumbani tu kwa sababu ni nyumbani, hapana. Yani Zanzibar ule upatikanaji wa location mlolongo wake sio mrefu kama Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam katika kupaa kunani kuitafuta location na kuipata mazingira yake. Pia kuna vitu ambavyo vimenivutia, ule ushirika, ukaribu pamoja na jamaa zangu, lakini ukinitazama kwa undani napenda sana kufanya kazi nyumbani kwa sababu naamini nyumbani ni kuzuri.
Hebu niulize swali kidogo, sio litakuwa la uchokozi hili. Nataka kufahamu kutoka kwa Suleyman Munta leo, mtazamaji, endapo inatokezea Suleyman katokezea mwanamama mwanadada ana kila kitu, bwana, mimi nataka stara tu kutoka kwa Suleyman Munta, kwa ufupi kabisa jibu lake litakuwa lipi?
Cha kwanza nafuata yale maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natazama nasabu yake, natazama dini yake, natazama mali yake. Mambo mengine natafuata, hivyo ni vitu ambavyo nitavitazama. Nikisharidhishwa na hivyo, basi inshallah lolote linaweza likatokea, kwa sababu sisi wanaume tumeshapewa nafasi. Naweza nikamuoa huyo kwa vigezo hivyo ambavyo nimevipata, nikatosheka pengine naye, kwa sababu katika ndoa sio lazima uwe na wake wengi ndio unaweza ukatosheka au ndio unaweza ukaridhika. Kwenye ndoa kuna kitu kinaitwa sakina. Ukishaipata sakina katika ndoa, basi utulivu unaweza ukawa nao hata kwa mke mmoja.
Inasemekana kwamba kazi hii mnaifanya hailipi. Kuna ukweli gani kuhusiana na hili kwa upande wako?
Kiukweli kazi hailipi kwa sasa, na kwa sababu hailipi, mimi nitakuwa naenda mtazamo chanya. Baadhi ya wenzangu ambao wanasema sisi watu wasanii wa kaswida tunakandamizwa, kaswida hazipendwi. Je, tumeshajiuliza sisi kwa nini kaswida hazipendwi? Sisi wenyewe waimbaji wa kaswida, cha kwanza nini tunafikisha katika jamii? Kile tunachofikisha kinapendwa? Tunakifikisha kwa njia ipi? Style ipi ambayo tunafikisha katika jamii? Je, style hiyo ambayo tutaifikisha itapendwa? Na je, kile tunachokifikisha kiko katika ubora kiasi gani? Nazungumzia kuanzia maandalizi ya mashairi, audio, nazungumzia mpaka quality ya video. Unataka kazi yako ipendwe ifike mbali, lakini video haipo katika ubora, hapo itakuwa wewe ni wa kwanza kujishusha katika kazi yako. Mimi na mtazamo kwamba tukifanya vitu vizuri, naamini vitapendwa na vitafika mbali na vitalipa.
Nini ambacho akifanyiwa Suleyman Munta ama akipewa ikiwa ni kama zawadi ama ikatokezea jambo gani laweza kumfanya Suleyman Munta aachane na kazi hii?
Kiukweli kazi hii mimi sija point kuiacha au kulenga kuiacha, kwa sababu
Yani leo nikisema kwamba nimekuja na shilingi takriban milioni 10 nampa Suleyman Munta, lakini nachokitaka aache kusoma kasida.
kwanza nitakuuliza kwa nini niache kusoma kaswida? Alafu kisha
Yawezekana kwa sababu yoyote. Sasa mimi nataka jibu fupi tu kwamba bwana, sitokubali, nitakubali.
ili niseme nitakubali au sitokubali, ningependa unipe sababu moja tu ili na mimi nione nitakujibu vipi kama hii sababu, na mimi naona nitakujibu hivi. Nataka uache kwa sababu fulani, nitakujibu kutokana na sababu hiyo moja tu.
Moja tu.
Naam.
Tuseme bid'a.
Ukiniambia bidaa sitokubali. Kiukweli sitokubali, kwa sababu lengo langu ni naamini ninachokifanya nalingania kwa njia moja au nyingine. Kwa njia wewe kwa mtazamo wako unaweza kuona ni bidaa, lakini mimi kilillahi taala na lengo langu ni nini? Kuna wengine wanafanya kaswida kweli, unaweza ukasema huyu ni bidaa, lengo lake sio kulingania au kufikisha katika jamii, lengo ni sifa kwa watu, aonekane naye anaimba. Ile kuna vitu ukiviingiza katika, unajua hata kisu naweza nikatumia nikamenya embe, tukala wote hapa, kila mtu akawa anacheka ile embe tamu nzuri, lakini kisu hicho hicho nikakitumia kukuchoma wewe nikakudhuru. Tumetumia kisu lakini katika matumizi Mawili tofauti.
Mawili tofauti. Siku hizi kumekuwa na baadhi ya kasida ambazo mara nyingi zimekuwa tunaweza kusema kwamba hazina maadili.
Ndio.
Na nikizungumzia maadili nazungumzia katika hali hii kwamba kumekuwa na baadhi ya hizo tunazoziita kasida zimekuwa na vinanda, miziki ambayo nikisema siwezi kutofautisha na mziki aliyowimba msanii fulani, ama wakati mwingine yawezekana kabisa nasikiliza kazi ya Suleyman Munta na muona kabisa fulani yule pale ambaye ni mwanamuziki ima wa zamani wa sasa na hali kama hizi. Hili mnalijibu, mnalizungumziaje nalo pia?
Kiukweli kwanza kwa mimi mwimbaji wa kaswida, ukilizungumzia vinanda, ala za music, kweli hata mimi kazi zangu asilimia kubwa zimebebwa na hizo ala. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao wanaingiza sampo zao au staili zao kama music, hususan kwa watu ambao ni makafiri, kimtazamo wangu mimi haipendezi, japokuwa vyote ni vinanda vile vile, lakini unawaleta watu katika sura ambayo si nzuri, na naweza nikarudia katika kauli yangu ile ile, lengo ni kumtoa mtu kizani. Unaweza ukaingia wewe kizani ukamtoe, au ukaingiza mkono kizani. Sio kwenda kuingia kizani nawe ukabaki kizani, hapana. Ingia kizani, kamtoe mtu kizani, mlete kwenye mwangaza. Au usiingie kizani, ingiza mkono kizani, mtoe mtu kizani, umlete kwenye mwangaza. Sio umfate mtu kizani nawe ukabaki kizani, utakuwa umepotea.
Ukikutana na kauli kama hii, jibu lako sijui litakuwa ama utakuwa katika hali gani? Kasida za siku hizi zimekuwa ni Bongo Flava Nabii.
Huo ni mtazamo wa watu kiukweli. Na kupigia mfano, kule Marekani kuna wasanii wa kaswida. Kama hujazunguka na hujafuatilia kaswida nyingi sana, ukija kuwafuatilia na kuwasikiliza wale majamaa utasema tulipofikia sipo. Lakini kwa njia nyingine wale majamaa naweza nikakwambia wanafikisha. Wanafikisha kwa staili gani? Labda kuna mtu yuko uraiani anapenda kusikiliza music sana. Huyu mtu muda wa kwenda darasani, kukaa madrasa, kwenye vikao vya dini hana huyu mtu. Na ukimfuata ukimwambia bwana Mtume kasema hiki, mtazama katika kitabu hii, hadithi fulani, au Mwenyezi Mungu katika aya fulani anasema hivi, hana ule muda wa kukaa na hivyo vikao. Lakini yule mtu unamfata kule alipo katika zile njia ambazo yeye anapenda kuzifuata, hususan katika music. Wewe humfati katika music kupotosha, yani unamfuata katika mlingo. Yani nikisema kaswida watu wanajua kaswida labda ni kitu kama cha Mungu. Kaswida ni logo ambayo imebeba ni kama nyimbo, sio kaswida. Ni ukisema kaswida wanazungumzia labda ni mambo ya Mungu tu. Neno kaswida ukija kulichambua sio kwamba ni nyimbo tu za Mungu, ni yani ukiifuatilia Kiarabu zaidi unakuta ni katika ala tu za music. Umeona? Unamfuataje yule? Yeye ameweka headphone yake, hana muda wa kwenda madrasa, kwenda kwenye vikao, vikundi vya kijamii kujifunza elimu yake, lakini unamfuata katika njia zile zile. Ilipotimia miezi 9 ya kuandama juu ya ukweli wa maneno ya maulama, wamethibitisha kwa wote azao kalima, wanawazuoni wa hadithi wapokezi wema. Sasa najiuliza, ina maana Mtume kabla hiyo ilivyotimia miezi 9 unamshughulisha sasa kupitia nyimbo au kaswida. Ina maana hebu ngoja nisikilize, uko mbele Mtume kafanyaje, au kabla ya kuzaliwa au baada ya kuzaliwa? Ina maana umekakosa kulinganiwa au alikwepa njia ya kulinganiwa katika vikao vya madrasa na vikundi na magrupu ya dini. Unamshika katika ala za kaswida, unakumwelezea kile ambacho ataenda kukipata madrasa, aidha ni sira, ziko tauhidi, unaweza ukazungumzia mule vitu vingine vingi, inategemea wewe message yako au kaswida yako imelala katika upande upi.